Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Safari ya kuendelea kusaka pointi tatu kwa upande wa klabu ya Yanga siku ya hii leo inaendelea huko mkoani Ruvuma, kwenye mji wa Songea, kwenye dimba la Majimaji, wakivaana na KMC ambao wameupeleka mchezo huo kutoka Dar mpaka Songea. Sasa kocha Nasreddine Nabi amekuja na kikosi hiki hapa. Twende tuangazie kikosi ambacho kinatarajia kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Mfumo ambao amekuja nao ni mfumo wa 4-2-1-2-1, ya maana kwamba 4-5-1. Nafasi ya ugolikipa kama kawaida, Djigui Diarra anaendelea kuaminiwa. Kocha Mohamed Nabi anaendelea kumwamini Diarra kwenye lango lake kwa sababu kwenye michezo yote miwili hajaweza kuruhusu bao lolote. Ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kinaendelea kumfanya kuendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia wakati huo beki wa pembeni kulia atakuwepo Juma Shaban. Juma Shaban kutoka ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kinaendelea kumfanya kwa upande wa kocha Nabi aendelee kumwamini kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo Juma Shaban anaendelea kuaminiwa. Lakini pia nambari 3 kwenye mchezo wa siku ya hii leo ni bwana mdogo Kibwana Shomari, anaendelea kuaminiwa. Licha ya kucheza upande wa kulia, lakini upande wa Nabi amekuwa anamwamini zaidi bwana mdogo Kibwana Shomari. Hii hapa ni kutokana na ubora wake ambao amekuwa akionyesha kwenye michezo yote. Lakini pia mabeki wa katikati wawili atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha ndani ya klabu ya Yanga. Bakari Nondo Mwamnyeto tunafahamu pia jinsi ambavyo amekuwa ni mzuri zaidi kwenye kuokoa aina ya mipira ya juu, lakini pia ambavyo anakaba, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini pia kwenye eneo hilo la ulinzi hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Dickson Job. Dickson Job tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, yupo kwenye orodha ya mabeki watatu ambao wanapambania kwenye upande wa beki bora wa ligi kuu ya Tanzania bara, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia katikati kwenye eneo la viungo yupo Yannick Bangala. Yannick Bangala, ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kinaendelea kumwaminisha kwa upande wa Nabi na kumuona Yannick Bangala ana umuhimu zaidi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Hivyo Yannick Bangala anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha Yanga. Lakini pia wakati huo kiungo ambaye watakuwa wakisaidiana naye kwenye eneo hilo ni Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu pasi zake, lakini pia ukabaji wake, lakini bado ambavyo anaiendesha vizuri timu kwa eneo la katikati, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini pia kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji kama kawaida Fei Toto, huyu ni kipenzi cha Yanga, ni kipenzi cha mashabiki wengi pia wa Yanga. Hii yote ni kutokana na msaada mkubwa ambao amekuwa akiutoa ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo anaendelea kuaminiwa. Lakini pia winga wa kulia atakuwepo Ducapel Moloko. Ducapel Moloko, mchezo uliopita wa Geita, ndiye ambaye aliweza kufunga bao la ushindi kwa upande wa Yanga. Hivyo ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kinaendelea kumfanya aaminiwe zaidi kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo Ducapel Moloko anaendelea kuaminiwa. Lakini pia winga wa kushoto atakuwepo Faridi Maliki Musa. Tunafahamu ubora wa Faridi Maliki. Sasa hivi tangu msimu urejee amekuwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Hii yote ni kwa sababu Nabi amekuwa anampa nafasi kwenye kila mchezo, hivyo anaendelea kuaminiwa. Lakini pia mshambuliaji wa mwisho atakuwepo Fiston Mayele. Fiston Mayele anaaminiwa kwa mara nyingine, lakini pia fahamu michezo yote miwili ya upande wa ligi hajaweza kufunga, hivyo mchezo wa hii leo Itabidi apambane zaidi ili aweze kufunga na aendelee kuaminiwa zaidi kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa na kikosi kitakuwa namna hiyo. Nirejee, alafu pia utoe maoni yako kwa jinsi ambavyo unakiona kikosi. Yanga watotoboa: Djigui Diarra nambari 1, 2 Juma Shaban, 3 Kibwana Shomari, 4 Bakari Mwamnyeto, 5 Dickson Job, 6 Yannick Bangala, 7 Duka Pele Moloko, 8 Khalid Aucho, 9 Fiston Mayele, nambari 10 Feitoto, 11 Faridi Maliki Musa. Mambo yatakuwa hivyo. Mimi naitwa Chicharito JR, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.